Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Kwa hiyo mnaonekana nyinyi washirikina sana hapa.
Ah, hapana, mimi kitu siamini, mimi siwezi amini ushirikina brother. Katika haina no.
Eh bwana poa. Eh bwana hapa tupo bado tupo na washikaji. Kwa tuongeongee nao hapa.
Hawa mliowalipa na
Tutawauliza maswali hapa.
pesa leo tungekuwa tuna
Tutauliza maswali hapa bwana kidogo kidogo mambo.
ingekuwa kidogo sana.
Safi, niambie.
Shwari kwema?
Na hizo hela
Kwa maana vipi?
Sababu bwana samahani bwana.
zikusanywe.
Aha.
Unapoona mtu ana tatizo mpe, kaa naye kwanza wewe
Unamfahamu Kapecha?
Eh, nafahamu kabisa.
kama kiongozi.
Unamfahamu?
Eh, nafahamu.
Ujue kwanza huyu mtu anapitia.
Kapecha anatembea pekupeku. Kwa nini?
Sijajua kwamba anatembea pekupeku kwa sababu gani.
Kwenye ushirikina kuna masharti huwa mtu unapewa.
Ah, sijajua, ila siwezi kusema kwamba anatembea peku kwa sababu ya ushirikina.
Ah, kuna masharti.
Ah, sijajua masharti yako ina nyingi. Sasa sijajua kwamba yeye mwenyewe anatembea peku kwa kitu gani.
Unaitwa nani bwana?
Adamu.
Adamu. Haya bwana, asante sana. Ngoja niongee na huyu kwanza, alafu nakuja na huyu. Na huyu kwa sababu nimemwona anaongea sana maneno mengi. Huyu anataka niongee naye huyu. Eh bwana, habari ndugu yangu?
Salama ndugu yangu, habari?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Eh bwana, samahani rafiki yangu.
Ndio.
Ah, hapa kijiweni kwenu wewe ni nani hapa?
Hapa sio kijiwe, hii ni ofisi kama ofisi nyingine.
Ah, kwa hiyo ni ofisi.
Hii ni ofisi brother. Kwanza inabidi uwe na heshima katika kipengele hicho.
Ah, samahani bwana, hapa ofisini kwenu.
Ndio.
Haya, hapa ofisini kwenu wewe ni una cheo gani?
Mimi ni mwenyekiti wa nidhamu.
Mwenyekiti wa nidhamu.
Ndio.
Ah, ndio maana umeniambia niwe na heshima.
Yes.
Eh, sawa. Eh bwana, kuna mfanyakazi mwenzio anaitwa Kapecha, unamfahamu?
Kapecha namfahamu vizuri sana.
Unamfahamu vizuri sana.
Ndio.
Kapecha anatembea pekupeku.
Anafahamika.
Anafahamika anatembea hivyo.
Ndio.
Nilimfanyia kipindi kilichopita. Comment zikawa nyingi sana, watu wakasema kwamba yeye ni mshirikina, anatembea peku kwa sababu ya masharti, visenti anavyovipata kwa sababu ya kutembea kwake peku. Wewe unaizungumziaje?
Hapana, Kapecha mimi naweza kuongea kama ifuatavyo. Kapecha sio mshirikina. Isipokuwa Kapecha ni mtu ambaye ametambua maisha tulionayo ni maisha yanayoenda na mapambano. Staili ya kutembea kwake miguuni pasipo kuvaa kitu ni tunasemaga ni self decisions, eh? Ni uamuzi wa mtu binafsi kutokana na changamoto ambazo anazipitia kwa namna moja au nyingine.
Nyingine.
Exemptions, pengine aliona viatu ni gharama na yeye ni mtu wa uchumi, economics, akaona ili kuweza kununua viatu kwa miaka yote, mbona wazee wa zamani walikuwa hawavai viatu? Akaona ngoja arudi kwenye historia ya mababu zetu, akaamua kuweza kurani njia walizopita vizazi vilivyotangulia ikiwa vya mababu zetu, lakini sio ushirikina, na kataa kwa hilo. Kapecha ametokea kuwa na maendeleo kwa muda mfupi kutokana na programu alizozipanga toka muda mrefu. Kapecha hajaanzia kwenye bajaji. Kapecha ni mpambanaji wa miaka mingi.
Haya, hapo hapo kwenye maendeleo ya muda mfupi hapo.
Maendeleo ya muda mfupi Kapecha
Hapo kwenye maendeleo ya muda mfupi bwana kiongozi hapo.
ndio
Hapo ndo kwenye matatizo hapo. Wewe hawezi kukwambia Kapecha kama yeye ni mshirikina.
ni sahihi,
Kapecha hawezi kukwambia kama amepewa masharti ya kutembea peku.
ni sahihi,
Nilimuoji Kapecha kanambia ndani ya miaka mingapi nyuma alikuwa yani mara anavaa viatu mara havai viatu.
ni sahihi
Lakini badala ya kuvaa viatu mwaka mmoja uliopita mpaka kwa sasa hivi maisha yake ndo mazuri.
na ni kweli hilo na
Akanijibu sasa unaona sasa ndio tunarudi pale pale.
hilo.
Tunarudi pale pale.
Saizi Kapecha kwa ninavyomfahamu mimi anamiliki vyombo ambavyo vinamingizia kipato kwa siku, hata mtu wa serikalini mwenye kipato kidogo akasome hilo nalitambua.
Eh? Eh. Eh. Unaona sasa? Bwana tunarudi pale pale bwana. Huyu bwana mshirikina yeye anatembea peku kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wenyewe wanaita masharti. Watu sikiliza, kwenye masharti wengine wanaambiwa walale chini, kwenye masharti wengine wanaambiwa kama hivyo watembee na wazazi wao.
Kwenye masharti kuna mambo mengine wanakuambia waue. Sasa yeye Kapecha anatembea peku, hawezi kukwambia kama Kapecha yeye mshirikina bwana. Kubali hilo bwana.
Basi ngoja nikubaliana nalo kutokana na wao wameshawishi, ila mimi kimtazamo wangu sitakubali kwa urahisi.
Ah bwana, wewe unasemaje hilo?
Kwanza mimi naitwa Fred Mumuti. Mimi bwana kiimani kwanza. Kiimani mimi ni Rastamani. Umeona japo unaona mna dreadlock kichwani, Rastamani. Sisi kiimani kama Rasta kutembea peku yani sio issue kubwa, ni kama wanavyosema suna wenzetu Waislamu nini, umeona? Kwa sababu ukitembea peku kwanza kuna madini ambayo yako kwenye ardhi. Sio wenyewe tunamwonea wivu, ila kwa sababu hatujazoea.
Wewe mbona uvai kutembea peku?
Sijazoea.
Kama unapata madini na wewe ni rasta, mbona utembee peku?
Mimi yani kwamba yale sijazoea kwa hapa mjini kutembea hivyo. Sisi nimezoea kutembea kule shamba Nampata vizuri sana.
Unamjua bwana Mrisho Mpoto? Wewe unavyohisi, Mrisho Mpoto hapa nyuma alikuwa avai viatu.
Yule rasta. Kama alikuwa anavaa Sikiliza basi.
Anavaa viatu. Tangu alivyoanza kuto kuvaa viatu bwana yule sasa hivi ana maisha yake mazuri mpaka sasa hivi.
Sasa usikimbilie huko kwenye maisha mazuri. Wako wengi.
Nani
Unaona, yani wako wengi tu wana maisha mazuri lakini hawajawahi kutembea peku ujue.
Sasa wana masharti mengine.
Yani kwa maana kutembea peku sio kutokuwa na maisha mazuri. Wako watoto wadogo wanatembea peku hawana maisha mazuri.
Mtoto mdogo tunazungumzia
Sasa si ndio peku, yani ukiongelea peku
nikwambie kitu. Umemwona bwana Kapecha? Akitoka kwenda Kariakoo na watu wengi sana watamshangaa.
Ndio.
Ni kweli au si kweli?
Wasio yani
Hiyo kikawaida.
Yani kwa asili yetu sisi wa Afrika.
Bwana, hivi kwa mfano mtu anayotembea peku, huyu anatembea peku, aende Kariakoo. Afika Kariakoo yuko peku peku. Hamna mtu atamshangaa?
Lazima atashangaa.
Si wengi sana. Kwa sababu sio desturi yetu.
Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Sisi hata kama tukiwa wadogo tunajifunza kuvaa viatu.
Ndio.
Ushaelewa vizuri?
Ndio.
Tunafunzwa kuvaa viatu, tunavaa viatu mpaka tunapokuwa. Mazingira yetu ni hayo hayo ya kuvaa viatu.
Tunafundishwa.
Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Lakini kwa nini bwana mkubwa yeye kaamua mimi sitaki kuvaa viatu kwa sababu sijui mimi napata vitamin. Wewe vitamini gani bwana wewe?
Mimi labda kwa uelewa wangu kwa hilo blaza. Unajua mimi ninavyomfahamu Kapecha namfahamu kama mwanasanaa.
Ya, Kapecha ni mwanasanaa na hilo nalifahamu.
Ni mwanasanaa. Sasa ukizungumzia ujue wanasanaa wana vijimambo mambo vingi au wana mitindo mingi. Umeona? Tunaona mitindo mingi ya mavazi, mitindo mingi ya kunyoa, mitindo mingi ya utembeaji kama hivyo pekua. Sisi tunavyolifahamu hili jiji. Of course kwa wewe binafsi ukiambiwa upite maeneo anayotembea Kapecha huwezi kupita. Lakini kwa kuwa ni mwanasanaa, huenda yeye sanaa yake ndo imekuwa katika upande huo.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia wewe, bwana Kapecha atuletea sanaa.
Hiyo ni sanaa.
Sio kweli?
Yeah.
Ina maana hao wasanii ambao unawasema wewe hao. Hao ndo wakubwa ambao wanafanya mambo ya nani ya ushirikina hao.
Hiyo ni kwa imani yako. Hiyo ni kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Sasa sikiliza imani yangu mimi. Unavyokuwa mwanasanaa lazima uwe tofauti kwanza na wanasanaa wengine. Lazima ubuni mitindo ya kipekee yako. Mimi namsifu Kapecha.
Bwana Kapecha yeye kabuni.
Angalia tulipo hapa, nani yupo pekua?
Bwana nenda nyie. Nyie bwana nyie. Bwana habari ndugu yangu.
Salama bibi Ali.
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven Joseph.
Nani?
Steven Joseph.
Steven Joseph.
Yeah.
Hebu niambie wewe hili unalionaje?
Bwana, swala la Mr. Kapecha bwana ni kwamba limeanza kidogo kidogo, alikuwa anakuja na viatu hapa, mara anavua, anaweka kwenye bajaji, anashuka, anatembea kidogo kidogo, anakuja, anavaa.
Lakini ana bajaji ngapi?
Akiwa na bajaji moja.
Moja.
Yeah. Sasa mwisho wa siku tunaona Kapecha mara mwisho wa siku viatu anakuja na kiatu kimoja, anakiweka kwenye bajaji hapo, mwisho akiwa na kiatu kimoja kinyoe kikapotea, hatukioni. Kwa hiyo kwa jinsi ya kuzungumzia bwana Kapecha kuhusiana na swala la ushirikina linaweza ikawa pengine liko humo humo au yawezekana ana mambo yake mengine binafsi, lakini kiukweli walio wengi hapo kwa inaona kama wanaficha ficha.
Ana bajaji ngapi ambazo yeye anasimamia tangu aanze
Kwa sasa toka ameanza kutembea pekupeku ziko 4. Na hatujui kama ni za kwake au anasema anasimamia zake ziujue.
Unaona sasa?
Lakini kwa ukweli uliopo hapa toka ameanza kuvua viatu na wengi wakasema bwana wewe kuna kitu anatafuta kitu bwana wewe.
Ndio.
Japo kuna wengine kama wanapita mbali wanazunguka wanazunguka, lakini kila mtu ana imani kwamba Kapecha hapa kaishafanya mambo yake.
Bwana, huu ndio ukweli.
Masharti.
Huu anauzungumza bro hapa ni ukweli.
Kwa bwana Kapecha hapa yuko kwenye masharti yake hapo bwana Kapecha.
Haiwezekani bwana. Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa ndugu yangu. Wewe ushauri wako Eh.
kwa Kapecha. Kapecha ni mchawi. Sisi ni watu wa Sumbawanga, au sio?
Ukiona mtu anabadilika badilika, anajitoa kwenye jamii moja kwenda kwenye jamii nyingine, anaanza mambo ya kishirikina.
Kwa bwana Kapecha mchawi.
Kapecha ni mchawi namba moja hapa Afrika.
Sawa, hapo tumeenda sawa.
Kwa hiyo hela zetu za kijiweni hapo.
Anachukua.
Unajua tunafunga hesabu, unaamka asubuhi mpaka jioni una shilingi 20,000 unalia. Mwenzako anakuambia ana 50. Kaamka saa 2, mimi nimeamka saa 11. Kapecha ni mchawi kweli. Serious.
Unaitwa nani?
Edgar.
Edgar bwana, mimi napenda watu wa kweli bwana. Wewe ushauri wako?
Kwangu mimi siamini.
Uamini?
Siamini kwamba Kapecha mchawi kwa sababu sijawahi kumuona.
Kweli?
Eh, sijawahi kumuona.
Kabisa.
Eh.
Ila umemwona anatembea peku.
Kutembea peku kawaida.
Na maendeleo yake umeyaona?
Nayaona. Napo vile vile ninavyoamini, sio kwamba mtu kwa anasimamia bajaji zote ni za kwake. Zingine kapewa tu bwana yeye ni
kukwambia.
Hapana, maendeleo yanajionyesha tu.
Mimi si ndo nakwambia kuna mtu
Maendeleo yanajionyesha tu kwa sababu nikiangalia kama pancha tunapata wote huko barabarani, wote tunakutana kwa fundi. Sawa. Leo uniambie kwamba eti Kapecha wewe Mrisho Mpoto ndio ana pesa. Sawa, kwa sababu anatembea nini? Peku peku.
Ana miaka mingi.
Sawa, hata
kama tumpe miaka 5.
Hapana, hata ukimpa 10.
Umeona sasa? Nimtafute Kapecha mwenyewe yuko hapa hapa. Wewe Kapecha yenyewe mwenyewe hapa. Bwana Kapecha mwenyewe yupo hapa na bajaji yake hapa. Okay, cut.
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.